Na hiyo ilikuwa ndo msingi, kwa sababu kifo cha msalaba wa Yesu Kristo haijaja kwa sababu ya kutupa pesa. Pesa tulishapewa, ila tunacheza tukiwa na pesa. Lakini asante pia ni kwa sababu ya watumishi wa Mungu pale, ni watu waliobarikiwa, Samuel na Simon, hakuna shida. Ndo Mungu aliwainua kule tuende nao. Si rahisi wakubalike maana ni vijana, lakini kwa Mungu hakuna kinachoweza kuzuilika. Si ndio eh? Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kanisa nzima, sura zenu za furaha, amani. Hakuna mtu aliniona kwa macho ya madharau, hapana. Wote mkiwaona kama vile naona furaha ya kutosha. Najua nilikuwa najuta sana kukaa wiki nzima, lakini najua sasa nimemaliza, ndaenda kumisi kurudi tena. Hii ndio shida ya mwanadamu. Nikifika kule natamani kuwa hotelini vile kwenye ile bafu ya hapa. Utakuta na mawazo ile gari bana. Utakuta na misi, mtumishi niko hapo, nimeshafika, twende. Yaani utakuta hizo vitu vinarejea. Mtu akila ugali sana huwa anatamani kunywa na uji. Akinywa uji sana anataka nyama, huwa ndio kawaida. Ila nimefurahi sana kwa wote. Mtumishi wa Mungu, na wewe Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kilave. Nimekumbuka sana na jina la mzee wangu, mzee Mboka, nimekumbuka. Nilimwambia nikisahau nidai pesa. Siwezi kusahau tena. Kwa hiyo ni asante kwa wote. Na rafiki yangu Isaac iko vizuri sana. Punga mkono. Iko vizuri, hakuna shida. Ni mtu wa amani na anapenda tu akicheka. Tukiongea kitu anacheka cheka cheka. Basi na mimi itabidi nicheke hata kama sijui anachekea nini. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kitu kama hicho. Asanteni. Tulikuja vizuri kabisa, na mimi ndiye Daudi, na usisahau ndiye Ngalaiza, na tumebarikiwa kwa sababu ya jina la Yesu na sisi tuliookoka. Na sehemu nyingi sasa ya injili iko Masaini, na nilikuambia kwa wale ambao tuna discuss story, hakuna jamii wanaopenda ukweli kama Wamasai. Tatizo ni kwamba ni injili iliyotangulia ilienda kinyume na taratibu ya Mungu. Lakini kama wangepokea hii original sasa ambao tunajaribu kuishika, wale wenye akili wangeenda mbali. Maana ni watu ambao si rahisi kugeuka na hawadanganyiki. Lakini kuna watu, kuna dini baadhi walitangulia Masaini wakapeleka kupanda pando ambalo si la Bwana. Kwa hiyo tunaenda nao taratibu kwa sehemu nyingi, ingawa sasa hivi watumishi wa Kimasai wameinuka wengi, lakini wenye sauti duniani inaonekana ni wala ambao injili yao imechanganywa. Ila kwa sababu hakuna kinalomzuia Mungu. Siku moja nilimwambia shetani sehemu, shetani sikuja kugombana na wewe. Na sina ugomvi na shetani mimi. Nimekuja kuyatenda yale ambayo Mungu ameniagiza. Kwa kama inakuuma, muona aliyeandaa. Sikutaka kabisa ugomvi na shetani. Nikiendaka sehemu sema wachawi ndawa, kama sina shida na ninyi. Nina shida na kasi ambao Mungu ameiweka mbele yangu. Mkizuia ndamuita muongee naye. Sawa? Kwa kama kuna mchawi hapendi tukihubiri, tukiimba, ngoja tumuite Yesu, ongea naye. Akikubali mawazo yako na sisi tutaacha. Inua mkono sema asante Yesu. Kwa hiyo huwa sina wasiwasi sana. Naomba niletee simu yangu pale. Naomba Samuel niletee simu. Ndogo. Niangalie saa vizuri. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tusijisifu kama wale wengine. Tuone. Paulo mwenyewe anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa wakati tunahubiri hii injili, hatuhubiri eti kwa sababu sisi ni wababe. Shetani ndio mkorofi, yeye ndiye hataki ukweli. Sasa na hii ukweli sio ya kwetu, sio ya ukoo wangu. Kwa hiyo siwezi nikaitetea kama ni sehemu ya nyumbani yangu, hapana.
Ukileta mtoto huwa akipata shida anakimbia kwa baba au kwa mama au kwa mzazi mlezi yoyote au kwa mtu wa karibu ambaye ndiye anamtegemea mtetee kwa mambo mengi. Kwa na wewe kama upendi shetani, sikia, kama uko ndani ya mtu mmoja, hatuna shida na wewe, tuna shida na ukweli wa Mungu. Kwa kama umeamua kutulia, tulia, sisi tutakupita ulivyo. Lakini ukijipendekeza kuja kuleta shida kwamba hey, hii injili na nini, utakutana na mkono mrefu wa Mungu usiozuilika. Inua mkono, sema asante Yesu. Tulihubiri habari ya njia na tumebarikiwa na hilo, ya kwamba Yesu ni njia ya kwenda mbinguni, na tukaondoka. Tulikuja tukajua ya kwamba kuna vitu vinatakiwa ama sifa tunatakiwa tuwe nayo tuweze kuingia mbinguni, ya kwamba lazima tutii sauti ya Mungu, kusikiliza maelekezo, na hiyo ndo la msingi. Lakini jana pia tunajua hii ni sikukuu ambao ni ya kumbukumbu ya kufa kwa Yesu msalabani. Nyimbo nyingi zimeimbwa hapa ambayo zinamtukuza Yesu wa msalaba na ile kazi. Lakini jana jioni tulizungumza kwa habari ya kudhamini ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani na kujitambua kwamba ni kweli ni mimi nimefiwa, ni kweli ni kwa makosa yangu. Maana wengine wanajua kufa kwa Yesu msalabani pengine ni kujipendekeza, pengine labda alikosa kazi nyingine ya kufanya. Hapana, nilikuambia umedhaminiwa wakati umebandikwa namba ya kufungwa maisha. Akasema hapana, nitalipa gharama. Akalipa gharama, ndiposa tukawa hai. Lakini leo nakwambia hivi, kwa mchana huu ambao Mungu atatusaidia, majira na nyakati ni za Mungu, njoo uokoke. Majira na nyakati ni za Mungu, njoo uokoke. Kwa sababu sasa amefufuka, anawangoja watakao kuja kuokoka. Biblia inasema Yesu akasema, wale wote wanipao Baba yangu sitampoteza hata mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja akija hapa kuokoka kwa wakati huu, kuna msungu mmoja alikuwa anahubiri akasema, shetani walikaa kikao kusimu, wakaplani namna ya kwenda kudanganya dunia. Zilikuwa ni roho tatu za kishetani. Wa kwanza akasema, twendeni tuseme Yesu hakuna, yaani Yesu sio mwana wa Mungu. Wa pili akasema hawataamini, twendeni tuambie kilichoandikwa kwenye Biblia ni utunzi wa wanadamu, ni uongo. Watatu akasema sio hivyo, twendeni kuwaambia mnaweza kuokoka, lakini sio leo. Unaona? Kwa hiyo mtu yeyote ukimhubiria habari ya Injili anasema nitaokoka, sio leo. Anaona ni lugha nyepesi sana. Nikagundua yule shetani yuko duniani. Majirani zako unawashuhudia habari ya Yesu, anakuambia hakuna shida, lakini sio leo. Wangapi mmekutana na hao watu wanayosema sio leo? Gundua sasa kuna roho imekaa ndani yao. Kulikuwa kuna somo nisome hapa ambalo linasema ilikuwa nazungumzia mbinu 10 ya kivita. Siandiki. Ilikuwa nisome hilo somo hapo. La kwanza ilikuwa ni kugundua adui. Hilo ilikuwa. Sasa kwenye hilo la sio leo hatujagunduaga adui. Kwamba hatujagundua adui ni nani katika hivi vita vyetu. Mbona tukisema okokeni wanasema sio leo? Tunaona ametupokea faraja. Kumbe hapana, kuna lijitu amekaa ndani amemwambia kila asubuhi wapoze, sio leo. Sasa nikwambie leo, majira na nyakati ni za Mungu. Okoka leo. Unajua siongei tu kwa sababu hii injili tumeipokea tukiwa hapa ndani. Hapana. Naiongea kwa sababu wewe mwenyewe naingiza kitu ndani yako. Mahubiri haya yatakuwa ndani yako. Utaenda kumwambia mtu ukitoka, wacha kusema kesho. Asemaye kesho ni mwongo, Waswahili wanasema. Hata ubudget vitu vingi, unajua kubudget pesa na vitu vyote, lakini siku na mipango ya maisha ya Mungu yako mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo kinachokupasa, Badilika, okoka leo. Yaani ili kanisa tumefundisha semina na naelewa vizuri na roho yangu inajua nimezungumza. Lakini naongea na nafsi ya mhubiri mmoja. Atembee kwenye huu mji, awaambie watu majira na nyakati ni za Mungu. Badilikeni haraka. Wacheni kuona tu hayo yanayowafurahisha ya kwamba ndo mwisho wa maisha. Hapana, hapana. Hamjui saa wala siku ajao mwana wa Adamu. Kwa hiyo imewapasa ninyi mpokee leo, kwa mnafahamu leo. Kesho hamjui. Hakuna historia ya kesho. Hakuna watu wanasomaga historia ya kesho. Kwa hatuna hadithi jioni itakuwaje. Tunasoma historia ya vitu tulivyoviona na vimepita, na kurudi hata huwezi kurudisha. Inua mkono sema asante Yesu. Kwa hiyo kwa kuwa Yesu amefufuka msalabani na amekukuta hujaingia kaburini na tabia hiyo uliyenayo, njoo leo. Unajua kuna watu wamepata neema na fursa. Kuna watu eti sasa hivi wao hawapigi hii mahesabu unayepiga wewe. Wanapiga ningekuwa naona ningesoma maandiko ya Biblia. Anasikiaga tu. Kuna mwingine anapiga hesabu ningekuwa na miguu ningeenda kanisani kila siku, lakini hana miguu. Lakini wewe unachezea fursa tu. Kila kitu kwako ni ziko kamili. Hey. Mwambie Yesu asante. Na mkono sema asante Yesu. Majira na nyakati ni za Bwana. Njoo uokoke. Njoo utubu dhambi zako. Rudi mahali unapita. Usiseme niibe leo nitubu kesho. Hatuna hadithi ya kesho. Sijui itakuwaje. Au ni kwa sababu ulishinda kuona leo na uovu. Kinachokudanganya ni kwa sababu ulikuwa muovu juzi na hata leo, lakini bado uko mzima. Unaona kumbe kuendelea hivi sio mbaya. Ni uongo wa nafsi wa kibinadamu. Anakudanganya huyo roho. Toroke, njoo kwa Yesu. Okoka leo. Kanisa hili la Mungu nawaacha hivi. Mwambie mtu yote utakayekutana naye, majira na nyakati ni za Mungu. Na saa ya kujiliwa kwako hujui. Hata uliposaliwa siku mamako akiumwa tumbo anajua ndio siku unasaliwa, kumbe sio. Ndio maana mtu akiugua mnafikiri ndio kifo. Kumbe aliyelala sana ugonjwa hospitalini anainuka kurudi uzimani. Yule mwenye anameremeta kijijini anaingia kaburini. Hamjashangaa kijijini kitu kama hicho? Hamjaona au kwenye mji wenu tabia kama hiyo? Kuna mtu ukimtembelea hospitalini, ukileta taarifa kijijini unasema hapana, sidhani kama jua litafika saa 9 hapa kwa maisha ya huyo mtu. Siamini. Hata kama ulikuwa unaenda kumwombea, unamuombea kwa kutaka kukimbia asije akafa mikononi mwako. Lakini wewe unapoenda, kwa sababu mipango na nyakati zote na majira za maisha ya watu ni za Mungu, anaambiwa chukua uzima, ondoka. Yule ambaye alikuwa watu wanashangaa, mbona hakuwa mgonjwa? Ndio utajua nyakati na majira ni za mwenyewe. Njoo uokoke mara moja. Na siku ya Bwana imekaribia. Yesu mwenyewe alikuwa akisema ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini watu wanahesabu kulingana na kalenda ya kwamba miaka 2000 na imeshapita, anatabiri ufalme umekaribia, labda pengine tutasukuma miaka nyingine maelfu. Si kweli, usijidanganye hivyo. Haujajua ufalme imefika kwa wengine. Haujajua wengine wameshafikia kikomo cha maisha. Yule mliyemhesabia kifo ndiye anaishi. Yule mliyemsema anaishi ndiye amekufa. Mbona mjifunzi? Na hao wanadamu ni wa kwetu, ni ndugu zetu, ni watoto wetu.
Ni babu zetu. Hujawahi sikia ushuhuda wa mtu mmoja akishuhudia kwamba nilipokuwa kwa waliniambia hutakaa uishi, lakini maskini wao ndo hawajaishi. Kwa nini hujajifunza kwa ushuhuda wa huyo mtu? Na sio mmoja. Hata maana nilikwambia usipotaka kusikia habari, hata usipotafuta utapata. Waswahili wa huko wanasema mtu atakunyima pesa na chakula, lakini maneno ya kinywa takupa zote. Kwa mna habari kabisa. Ufalme wa Mungu umekaribia. Haujui siku wala saa ya kujiliwa kwako. Imetupasa sisi tukeshe na kuomba. Biblia inawaambia wale wanafunzi, kesheni msije mkaingia majaribuni. Unajua mtu anayeweza kutafakari haya mambo ni mtu mwenye macho ya kiroho, ambaye roho yake kuna mambo yanayatafakari. Lakini mbali na hayo, kutoka na kuingia hivi hivi huwezi kujua. Ndio maana wengine wanasema mbinguni kwanza, wanasema hakuna watakatifu duniani, na Mungu anasema hao ndio bora walioko duniani. Mnaona mnapoenda kinyume, mnampangia mwenye ratiba ratiba. Shikamaneni na Mungu sahi. Mtu mmoja mpokee Yesu haraka. Kanisa ni kanisa na ni matofali kwa mtazamo wa wale wengine, lakini sisi tukifika madhabahuni tunaungana na maserafi, tunaona mbingu, tunamuona Yesu kabisa, lakini wengine wanaona tiles. Hapo ndo tumetofautiana na wenzetu. Watajuaje tunaondoka? Na nilikwambia hata ukisimama na kuganda, siku zitasonga na maisha yako itapanda. Hata usipotoka ndani, miaka zinaenda tu. Ukijifungia ndani, ugusi kitu, ufanye nini ili usidi kunawiri, utaendelea tu. Hata ukifungwa mahali, siku zinakimbia tu, utashangaa mwili umesokota kama ya wasee, bila kufanya chochote. Maana nyakati zinaendeshwa na mwenyewe. Ndio mkono sema asante Yesu. Unajua mimi natafakari kwamba naongea na roho ambazo zina fikra za kimbingu. Naelewa injili ya watu ambao hawana Mungu. Juzi tulikuwa tumetambulishana kwa habari ya njia, kwa sababu sina uhakika wa watu ambao wako kwenye njia. Siwajui na ushuhuda yenu sijui. Nilikwambia jana unajulikana kwa jirani yenu. Wanajua ulivyo. Mwambie jirani yako nyakati ni za Mungu. Yatupasa tuende sawa na Mungu. Sasa kuna mahali pa kukimbilia. Unajua wengine walipotuita tutumike huko, haikuwa na nafasi. Shetani anakutumia, maana hukumu, unajua kwani hukumu ni ya shetani? Au shetani anakula takataka kilichotupwa na Mungu? Si anapokea vile ambavyo vimekataliwa? Kwani shetani anamgusa wale watu ambao ni wateule wa Mungu ambao tayari wako mbinguni? Hivi jehanamu ni shetani ndiye ameiandaa, ameandaliwa kwa sababu ya yeye na marafiki zake wote, ama sivyo? Ndio mkono sema asante Yesu. Ndio maana Yesu amekufa kwa ajili yako. Na hii wakati ndio tunaifahamu. Wacha tusitafakari mambo ya kesho. Kanisa hili lisifikiri hata siku moja. Yaani kila siku ukiona siku, jua kama ndio mwisho, ngoja nikutane na Yesu. Kuna wengine wamempoteza Yesu kwa sababu ya siku kuwa njema. Kabla hawajaajiriwa walikuwa wakipiga magoti na kutoa sadaka za kutosha. Walipokuwa sasa wamepokea ile kitu ambacho walikuwa wanahangaikia, wakamwacha Yesu. Wakajua hizi nyakati sasa ndizo nyakati za furaha ya kujifurahisha mwenyewe. Hapana, geuka, maana hizo siku unazozitumia vibaya ni za Mungu. Hujui mwisho. Nani ana siri ya siku zake? Nilikuambia historia ya kesho. Sidhani kama kuna mtu atasema kesho. Kuna mtu?
Labda mtu ambao yuko kiroho ndiye anayeweza kuchungulia mambo ya kesho, akisaidiwa na Roho Mtakatifu tuliyesema tukishikana naye hatuta katakata kona, tutanyosha njia. Si ndio? Ndio mkono sema asante Yesu. Hebu nisomee Mathayo. Lakini kabla ya hapo ilikuwa nasema hivi, siku ya Bwana imekaribia, na dalili zote zinaonyesha duniani kwamba imekaribia. Kwa wasoma kalenda ya Mungu kiroho, hakika vitu vingi vilivyotabiriwa inaonyesha nyakati ndio hizi. Lakini kitu ambacho hatujagundua, hatujajua ya kwamba siku moja kwa Mungu ni miaka 1000, na miaka 1000 ni siku moja. Kwa hiyo hata kama tutaendelea duniani miaka mamilioni, lakini Mungu hahesabu kwamba ni miaka mingi. Anajua ni muda kidogo haiharibu dunia. Si ndio? Ama Mungu hajasema siku moja kwake ni miaka 1000. Mbona kama kanisa nzima limekuwa hazijakaa mkao? Inua mkono sema asante Yesu. Unajua mimi naangalia watu wanaofikiri, sio wanaonyamaza. Kuna mtu ananyamaza lakini anakuelewa mwanzo mwisho. Naangalia mtu anayefikiri na kuangalia mtu anavyoangalia zile kuta, kusoma zile maandiko zilizoandikwa, kuhesabu nyuzi za nywele za wengine. Wewe mtu najua hapa hasikii kitu. Inua mkono sema asante Yesu. Nimekuambia okoka, maana nyakati ni za Mungu. Badilika mara moja, acha njia unayoipita, kaa katika njia ya Yesu Kristo, maana hakuna ajuaye jioni licha ya kesho. Inua mkono sema asante Yesu. Hebu sema Yesu nisaidie. Nisomee Biblia Warumi 13:11 mpaka 14. Na mtu mmoja asome katika jina la Bwana.
Tasoma Warumi 13 mstari wa 11 inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. 13 Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu.
Kuna sehemu imesema amkeni katika usingizi. Kuna sehemu imesema amkeni katika usingizi. Au Biblia yako haina hiyo? Si ndio? 11 inasemaje? Hebu rudia vizuri.
11 Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Saa ya kuamka katika usingizi umewadia ama umekaribia? Kuwadia ni kuwa tayari, si ndio? Yaani imefika. Muda wa kwenda huku na kule hakuna tena. Muda wa kusema labda nikimbie duniani nirudi kanisani hakuna tena. Wokovu wetu huu karibu kuliko tulivyoanza kuokoka. Imetupasa sisi ambao tumeokoka tusiokoke kwa kupiga mbele na nyuma. Hapana, tutabiri kila asubuhi au kila siku tuende, hata kama sio mwendo mrefu, lakini iwe ni mbele tumeendelea. Inua mkono sema asante. Hata kama hatujasonga sana kwa mwendo wa haraka, lakini angalau tukigusisha kidogo kutoa hatua ni ya mbele kuliko ujitikize kidogo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Si saa ya kuondoa mguu wako kumwepuka Yesu. Hapana, nyakati ni za Bwana. Inakupasa utumie hizi siku zilizobaki vizuri. Iwe ya kwamba umeshatumia zile vibaya, lakini hizi zilizoko mbele yako kwa majaliwa ya Mungu yatumike katika kumtumikia Mungu ili uweze kuona uzima wa milele. Sio wakati wa kucheza. Na watu wengi bado wako usingizini kabisa. Na utawajua watu ambao wako katika usingizi. Ukimwona mtu anaiba, amelala huyo usingizi. Huyo kabisa yuko katikati.
Ukimwona mtu anafanya vitu vibaya, hizo ndizo usingizi. Kwa hiyo imetupasa tuamke huko, tukimbie, kwa sababu nyakati hatuzijui, tuje tukamtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu ana chuki, yuko usingizini, mwamsheni, mwambie amka, maana wakati umefika. Ukimwona mtu anafitini watu tu, ni mkorofi, anafanya vitu ambavyo havieleweki, angalia yuko katika usingizi, mwamsheni haraka. Hatujui saa atakaporudi mwana wa Adamu. Akikukuta ukiwa katika hizo, atakulipa sawa na hizo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wanaotenda maovu yote unayoyajua duniani na usiyoyajua. Maana kuna watu wengine wanasemaga nisamee dhambi ninayofahamu na nisiyoifahamu. Na ni dhambi ambayo mimi huwa nafikiri siifahamu, ni dhambi ya babu zetu. Si ndio? Hizi zingine ambazo ni za kwangu nazijua. Kama sijui, unajua, sikiliza nikwambie. Mtu kabla hajaiba anatengeneza mazingira ya kuiba rohoni. Anapigia ule ukuta kwamba nitagonga msumari au ngazi taweka, lakini au nikitokea kuna mbwa toki. Hizo hazijui. Kumfata labda binti wa watu unapigia hesabu. Mpaka kuna mtu anafikiria hata mpaka kitanda itakavyokuwa, maneno yatakayoenda kusema, alafu anasema dhambi asichoijua. Mwambie amka katika usingizi, saa imefika. Sio wakati wa kuendelea kufikiri mambo kama hayo, kwa sababu saa iliyobaki ni saa ya kumtumikia Yesu Kristo. Wazee wetu walitumika kule, lakini hawajapata kitu. Wao ndo walitusababishia dhambi na laana tulionayo leo. Siku zilizobaki tutumikie Yesu Kristo, ili ya kwamba itakatikia jioni, lakini tuone uzima wa milele. Inua mkono sema asante Yesu. Utawajua tu wanaolala ni hao hao wasengenyaji, wako katika usingizi, tena katikati, wako katikati ya usingizi, hawajaamka, hawajajua kinachompasa mtu kufanya ni nini, mtu anatakiwa aendeje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njoo, maana Yesu amekufa kwa ajili yako. Tulipokuwa tunazungumza Pasaka, tunazungumza kukombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Nilikwambia jana kama ni mbuzi Wamasai wangechinja nyingi, maana wanao. Ingekuwa wakifanya dhambi wanachinja kondoo wanaendelea. Lakini damu pekee inayoweza kuokoa ni hili ambalo nakuhubiria, Yesu Kristo peke yake, na hahitaji muda mwingine, maana hujui kesho. Wacha sisi tusidiskasi, watu wa kesho waokoke kesho, sisi wa leo tuokoke leo, tuende na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu anaikunja dunia kama karatasi. Sasa waliomo ndani kweli, hivi dunia ikafika sehemu ikafanywa hivi, mimi nitakuwa wapi siku hiyo? Nitakuwa nimesagika, makamasi natokea huku, macho huku. Yaani itakuwa uharibifu moja hatari. Mbona tulipoambiwa habari ya corona tulitiwa hofu kubwa, lakini tunaposikia habari ya Mungu hakuna mtu mwenye hofu. Hey, hey. Unajua hiyo ni mbaya. Nikizungumza habari ya Yesu Kristo hakuna mtu anatia hofu. Sasa hii simba akitokea hapa kila mtu atatia hofu na kutafuta mahali pa. Au mkisikia tu habari kwamba yuko maeneo, hamwezi toka usiku. Nasikia siku hizi watu wanakuja nyumba za watu, hatuwezi kutoka usiku. Sasa mbona hizi habari hujakariri? Kwamba kwa hiyo Mungu anakuja saa isiyojulikana. Kwa hiyo akija nikiwa kwa jirani sitaweza kuja kwangu. Kwa hiyo akija nikiwa kule kilabuni nitakuwa wa kilabuni. Kwa hiyo akija nikiwa mahali popote mbaya nitakuwa wa hapo. Hapana, mimi nitakaa hapa maana sijui saa japo mwana wa Adamu. Kesheni kanisa la Bwana. Inua mkono sema asante Yesu. Wanaume wa kule mwisho, naona kidogo nawaletea shida. Inua mkono sema asante Yesu. Mimi najua watu ambao wananikamata, wananielewa. Najua tu.
Ila nyie mnanielewa sana. Pigeni Yesu makofi. Njoo kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili yako. Na ya kwamba kinachokuletea shida yeyote, hiyo mizigo inayekulemea ya kwamba ndio inakufanya ushindwe kuendelea na hili, mkabisi yeye anaweza kukubebea. Hiyo yoyote inayekuwa, nilikuambia hapo mwanzo, siwezi nikasema nimekuja kuangamiza wachawi. Hapana, nimekuja kumhubiri Yesu ambaye wachawi hawataki. Wakipinga hawanipingi mimi, wanampinga Yesu. Na huyo anayepingwa ashuke kujitetea, na akijitetea mimi nitazidi kuendelea kuhubiri. Inua mkono sema asante Yesu. Ndio maana Gideon, yule mzee babake Gideon, mimi nilimuelewa. Aliwaambia wazee wa mji, wazee, mnamtetea Baali au njia zake, msimtetee. Baali ni Mungu, hajihami. Kwa hiyo mheshimiwa Baali, ingia vita, gombana na Mungu wa Gideon aliyekuja kukuvunja. Baali kumbe hana sauti, hana nafsi, hana mikono, ni mti. Na watu walikuwa wakitetemeka, amevunja Mungu, amevunja Mungu. Ya nini? Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni taifa gani lipi lenye Mungu wa karibu kama sisi Mungu alivyo kwetu? Lakini hatujui. Bado tuna hofu, bado tunaogopa. Njooni kwa Yesu muokoke haraka. Nafsi zenu na roho zenu zidumu kwa Yesu, mtakuwa salama. Anasema leteni mizigo mizito, acheni dunia, kimbieni, toroka kabisa. Haujui saa japo mwana wa Adamu. Kimbia, haujui ni lini utaiacha hii dunia na vitu vyote unavyovipenda. Haujui ni siku gani utaacha unazoziona ya kwamba ndio zinakusababishia amani. Haujui kabisa. Najua watu sasa hivi wanamheshimu Mungu, wanamuogopa. Ha, mpaka rais anakufa. Ha? Hai. Na akiwa katika uongozi ndio utajua nyakati na majira ni za Mungu. Na hesabu mnayepiga sio hiyo, mnapiga zenu na Mungu anapiga ya kwake. Na hamna mkono wenu wa kuweza kusapoti mawazo yenu yatimie. Lakini yeye ni mkamilifu, kwa vitu vyote anafanya kikamilifu. Ninyi mnaongea tu kwa kupiga utabiri ambayo ni ya uongo. Si nyinyi ndio mnatabiria watu, hawa huyu hawezi kuinuka, huyu na kwa huyu haitimii, huyu. Majira ni za Bwana, nyakati ni za Bwana. Iko wakati atasimama kwa sababu nyakati ni za Mungu. Iko saa atakuwa salama kwa sababu nyakati ni za Mungu. Yenu itabaki kuwa yenu na ya Mungu itabaki kuwa ya Mungu. Na walioshikana na nyakati za Mungu wataenda sawa na Mungu anavyotaka. Inua mkono sema asante Yesu. Najua. Somea kitabu cha Mathayo 11:28 ya kwamba Mungu anaweza kutubebea mizigo yale ambayo tunadhani ni nzito hatuwezi kutembea nao, yeye anaweza kutubebea. Kimbieni tu muokoke kwake, tutakuwa salama. Hakuna hata mmoja ambaye abebewe mizigo zake. Hebu nisomee chap.
11:28 inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Kimbia, achana na dunia. Dunia haiwezi kukubebea mizigo. Ulipopata shida ulifikiri kuna mganga aliandika kibao pale, ukapiga namba zake ukaenda kule. Alienda kukuongezea mizigo. Hawezi kukubebea mizigo. Toroka kabisa, kimbia. Hizo siku ungetumia vizuri, maana hujui saa ya kuja kwake Yesu Kristo. Achana nao. Anayeweza kukubebea mizigo zako ni yule aliyekufa msalabani kwa ajili yako, ni yule aliyekudhamini, ni yule aliyekukuokoa. Kwa hiyo tumia siku zilizobaki. Wazee wetu waliiba ng'ombe, waliiba, na huwa nawashauri kwamba hizi siku zilizobaki badilikeni, tumieni hivi. Mungu amekupa miaka ya kuishi, ukaamua kutumia zote kwa ulevi, zote kwa unyang'anyi. Ikafika saa, ndio maana unakuta wengine saa wanakufa, wanataka wabatizwe. Oh, tubisheni. Yeah. Umechezea wakati, hukujua hizi nyakati zitafika.
Kama hukujua, jua leo nyakati na majira ni za Mungu. Hebu tafakari, yani pasa nikesha na kuomba pasipo kukoma, kwa sababu sijui saa atakaporudi Yesu. Na Biblia inasema atakaporudi, atakapokukuta umekesha na umekaa sawa sawa, atakuweka kukuketisha mahali pa heshima. Lakini Biblia inasema atakapokuja mwenye nyumba na akakuta yule aliyeachwa ameendelea kunywa na kulewa na kuwafukuza watu na kufanya vitu vya ajabu, atakamatwa na kufungwa pamoja na waliofungwa. Yesu hakuzungumza kitu kama hicho, kwamba bwana mmoja akamkabidhi mtu nyumba, akaenda zake, akarudi saa isiyojulikana, akakuta amewachapa watu viboko, amewakanyaga, kakalia hiyo kiti ya huyo bosi, kanywa vitu vyote. Hasira, na waambieni hakika itakuwa kubwa sana. Lakini heri yake yeye yule atakayejua kwamba hizi siku zilizobaki natumia kwa budget. Kila nikitoa hatua ni kwa utukufu wa Mungu. Hata nikiingiza pesa kwa utukufu wa Mungu. Hata nikilima mashamba nikafanikiwa, utukufu kwa Mungu. Ukikaa hivyo, hakika nakwambia atakapokuja atakupeleka salama. Inua mkono sema asante Yesu. Dunia haiwezi kukubebea mizigo. Mmekimbilia. Kuna watu, unajua sasa hivi vitu vingi ni silaha ya watu. Kuna vitu watu wanategemea kwamba ndio itawasaidia. Wengine wanapigana kwa sababu wana sura, wanatumia hiyo sura kujitetea, wanatumia pesa kujitetea, zote zitafika mwisho. Anayeweza kukutetea na kubebea mizigo ni huyu ambaye anakuambia bajeti ya siku zako ziishie kwake, ambaye ni Yesu Kristo. Inua mkono sema asante Yesu. Huyo ndiye. Wengine wanaenda maofisini wale jamani, ndio wanatumia washinde nao. Ndiye anajua hapa nimebebewa shida zangu zote. Natembea na kioo, ukifika mahali nagandia, jitengeneza, ndio ili utue, ukifika sehemu upumzishwe, shida za moyo wako ziishe. Angalia mbingu, kuna anaitwa Yesu amekufa msalabani. Ukitumia hizi siku vizuri, sio kesho, ukitumia hii ya leo, unajua yeye ni mwenye huruma. Akija umekuwa mtakatifu, anakuandika mtakatifu. Akija umekuwa mwizi, anasema mwizi. Ama kwani haya majina si ya hawa wanadamu? Kwani kahaba akibadilika anaitwa tena kahaba? Kahaba ni mji, unaenda huko unatajwa huko, ukirudi huko unatajwa huko, si ndio? Hivi muhuni aliyekuwa muhuni na sasa ananguruma kwa sababu ya ufalme wa Mungu anaitwa muhuni? Anaitwa nani? Mtumishi wa Mungu, mtakatifu wa Bwana, mjoli, pakwa mafuta, si ndio? Kwa haisumbui sana. Ni tabia zako ndio zinakupa jina. Mwema ni mwema akiwa mwema. Nikibadilika sasa hivi kuwa Musaba, natajwa tena mhubiri wa Kimasai, naitwa Musa nini? Yule Masai Musa. Lakini ikikutwa madhabahu, maana kuna wengine ndio wanayo majina yote kwa pamoja. Kanisani wananguruma, lakini utashangaa mitaani, hey, hao ndo wenyewe sasa. Hao ndo wenyewe. Kuna jamaa mmoja alikuwa anasema sitaki Bwana asifiwe mtaani. Alikuwa anachekesha, lakini ni maisha iliyoko ndani ya watu. Kuna watu wakitoka hapa wana nguo za kila sehemu. Kuna nguo za mchana na nguo za usiku na za kanisani. Akishavaa zile za usiku, mwambia mama, mwenyewe utaogopa, sijui kitakachotokea nikiongea naye, itabidi umwache. Kwani kinachomfanya mwanadamu ahangaike ni nini? Si shida, iwe ni ya ndani au ya nje, inamhangaisha. Yuko anayeweza kubeba hiyo mizigo zako? Leta kwake, atazibeba. Dunia haiwezi kubeba mizigo zako. Dunia itakupachika mizigo mpaka utakufa. Dunia ukienda ukiwa salama, unarudi umekuwa mgonjwa. Kwa waganga ukienda hivyo utarudi na mapepo. Huwa wanaposema kwamba wanaweza kutoa pepo ni kwamba wanaweka jini linaloenda kudhibiti jini. Umekuwa salama? Dunia sio salama. Mwambie jirani yako, dunia ni ya kukimbia kuacha.
Dunia ni ya kutoroka kabisa. Dunia umeingia ukiwa umenyooka sura, ulipokuja, ulipoingia ndani yake ukarudi umekunjika, umekuwa mtu ambao haina maana. Na dunia mbaya akisha kukuharibu hana shida na wewe tena. Maana afadhali Mungu, maana anamuinua aliyoko mavumbini, anamketisha mahali salama. Lakini dunia inamshusha ambayo yuko salama, anamharibu na anaacha katika uharibifu. Lakini huyu Mungu naye kushauri ukimbilie leo, ukae ndani leo, ukae ndani leo bila kuondoka. Yeye anauisha nafsi ambayo imekaribia kufa. Inua mkono sema asante Yesu. Dunia si nzuri, tukimbie. Na tusikimbie kesho, tukimbie leo. Nilikwambia jana, kawaida ya mlinzi akisikia hata paka inapita anapiga hata kama hakuna kitu. Lakini hivi leo ukataka kuvunja hili kanisa mahali hapa, nikaamka tu na mimi nikasema lakini sikukuona, utafikiri umeonekana. Kwa hiyo kuna nafsi moja tunamkemea, anataka atoroke. Anasita kwenda kufanya uhalifu. Anajua kwa hii sauti ni mimi ndio Mungu anaongea na mimi. Lakini ni wenye akili ndio wanaweza kutambua. Lakini wengine sasa hivi wanakejeli ndani ya nafsi zao. Biashara za watu, hizo ni biashara za watu. Hiyo safari ya usiku na mavazi yake ni kazi ya watu. Hizo taji zimepatikana kwa hiyo. Hiyo urembo imetokana na hiyo usiku na ufaaji wa hizo nguo. Kwa mtu hapendi, lakini nakwambia hakika hautakuwa salama. Kimbia kwa sababu umepata nafasi ya kukimbia. Ndio nasema asante Yesu. Njoo kwa Yesu akubebea mizigo. Uwe kijana, njoo kwa Yesu. Biblia inasema yeye atatubebea mizigo. Usiseme kama wewe ni kijana, nakula dunia kwanza, au labda nakula ujana. Nakushauri hivi, ujana ndio inaliwa. Waulize wazee kwamba walikula ujana au, lakini kama walikula wamemaliza. Kama ujana inaliwa basi wazee wameshamaliza, wamebakisha wazee. Kama ujana ni kitu unachoweza kufanyaje? Kula, basi wao wamekula wamemaliza. Lakini ninapoona ujana wako ndio inaliwa. Kama wewe ni kijana wa kiume wa kike wa kizazi hiki, sisi tunakula ujana kwanza, tunaweza kuokoka lakini hakuna shida. Unafikiri kuna mtu anayemchukia Mungu? Hapana. Huwa hapana. Haya. Waswahili wanasema mtakwa anapotakiwa akawa hataki, atakapotaka atakuwa hatakiwi. Si ndio? Yaani nikikuhitaji leo, nikakutafuta leo, nitakapokuchokea kwenda kutafuta wengine, utakaponifuata nitakwambia too late. Nishachelewa. Ndio mkono sema asante Yesu. Kwa hiyo leo tunakubembeleza, lakini iko siku unapiga simu, njoni niogoni. Hata usikiki unachosema. Utanipigia nikiwa mbali, utampigia mchungaji amesafiri, basi niko Dodoma nikifika. Hakuna mtu unaweza kumwaga, maana wewe hutaki hata dakika 5 zipite. Lakini nilipokuwa nahubiri ulitaka siku 100 zipite, ulitaka miaka 5 yapite. Badilika haraka, majira ni za Mungu. Majira ni za Mungu. Utakapobanwa mahali utatamani dakika moja isipite bila kupata msaada. Lakini nilipokuwa nahubiri ubadilika, maana Waswahili wanasema ni ya heri kinga kuliko tiba. Lakini inaonekana wewe unataka uumie ushonwe. Si ndio? Tukihubiri injili hii unataka miezi 5 ndaokoka tu, hakuna shida, kuna mambo nikiyamalizia. Lakini utakapobanwa siku hiyo na kuhakikishia hutataka dakika ipite bila msaada. Ukimpigia jirani akwambia niko hapa, niko hapa, inaitwa suka. Niko hapa suka, na kuja. Mbona uko mbali? Anampigia mwingine anaangalia kama yuko. Maana unaona kuchukua kuhesabu hizi eka kukimbia ama kuingia toyo itachukua muda. Roho inaenda, jamani, kimbieni.
Kubali hizi siku, upokee kwa amani. Na wakati mwingi ukipokea kitu kwa saa ambayo si ya amani, huwezi kufaidi. Sawa na kuletewa gari siku ya kufa kwako. Wewe unaletewa gari nyumbani ndio unakata roho. Inakuwaje? Hivi utafurahia? Watu wanasema furahini katika Bwana. Hizi miaka zilizobaki namuomba Mungu niishi, ikiwezekana hata miaka mingi sana, lakini nafurahi katika Bwana. Nafurahi katika nini? Katika Bwana. Kimbia kwa Yesu. Usikubali dunia ikuzuie. Kimbia, achana na hayo. Kimbia kabisa. Tena kimbia kwa kukimbia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya kutenda mambo mabaya yamekwisha na hamupati hadisi. Wengine mmepata ushauri kwa baba zenu hamkutii. Baba yako alikuonya, ndugu yangu, mwanangu, usifanye haya na kuhakikishia yatakuwa mabaya sana. Usije ukakaa kwenye. Biblia inasema heri yake yule asiyeketi mahali pa wenye mizaha. Hiyo ni ushauri tu ambao hata wazee wetu wanayo bila Biblia. Sasa nakwambia mwanangu, ukikaa katika kundi hili hakika utapotea. Lakini ukamwona mzee kazeeka, nakuhakikishia kimbia saa. Wenye kukimbia muda huu hakika, yani sasa hivi. Unajua Wamasai wanasema mere warenginyi, yani kutengana haina udogo. Mkitengana na mtu akaingia chooni, hujui usalama wako. Yani haina kwamba alitoka tu nje. Hainaka. Unaingiza ingia chumbani ukarudishwa mgonjwa. Aliyoko sebuleni anashangaa nini? Nilienda nikajiangushia kiti imenivunja. Haina udogo. Kwa usifikiri kwamba jioni hii ndaenda kumalizia hayo mambo yangu ya ajabu afu ndaachana naye. Hatujui usalama wako jioni. Badilika kuanzia sasa hivi. Badilika kuanzia sasa hivi. Unanisikia vizuri? Badilika kuanzia sasa hivi. Usiseme niende huku na kule, niende hapa na pale. Biblia inasema wasichana 10 walienda kumlaki bwana harusi. Walipofika mahali wengine walijiandaa. Kama wewe utakavyojiandaa leo, sio baadaye, utajiandaa sasa hivi. Wengine wakasema tunaenda kumsubiri, wakaenda na mafuta kidogo tu. Lakini baadaye wakasikia sauti amekuja na wamelala. Kuamka katika usingizi, taa imezima. Kukimbia kwenda kutafuta, nyumba imefungwa. Hasara kwao. Mafuta wamepata, nyumba wakakosa. Najua mimi ningeenda na zile taa za wenzangu. Si ndio eh? Mimi ningeenda na tungeshika hiyo taa yako. Tumulike tu dada yangu. Twende. Nikoja nikushikie kila saa mikono yangu yako kwenye taa yako, angalau nisije nikarudi nyuma, maana niliona kweli kurudi. Huwezi jua. Haina kwamba amerudi, yuko hapa bondeni. Hakuna jua. Ndio utajua mwanadamu anafahamu. Wewe sasa hivi unafahamu hapa. Hapo ulipo unaona ninavyoangalia, nafahamu hapa. Bali na hayo ndahitaji msaada wa kiroho. Na ndio maana mtoto wako akitoka kwenda kucheza nje mdogo, kila saa ukikaa hapa unaangalia nyuma. Maana hujui anayoenda kutokea kwa mtoto wako nje. Wamasai wanasema usiku ni mwaka na mchana ni mwaka. Mkitengana kidogo mnaweza msionane milele. Kwa maana Mungu atusaidie. Inua mkono sema Mungu atusaidie. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, achana na hizo. Wewe unayesema unalewa kwanza, sio wakati wa kulewa. Wewe unayesema napiga ombea kwanza, sio wakati. Elimika. Mmesoma lakini hamjaelimika. Kusoma na kuelimika si ni tofauti eh? Si ndio eh? Kuna watu ni wasomi na kuna mtu yeye ndiye anajua sayansi ya mwili, yeye ndiye anajua vitu vyote.
Kwamba seli nyeupe inauawa na hii na hii, sijui hii inakuwa hivi, lakini sigara inaua huku kwa uchunguzi kisayansi, lakini yeye ndiye anafuta sigara. Huyo ni msomi ambaye hajaelimika. Sasa kuna Wakristo nao ambao hawajaelimika. Wameokoka lakini hawana zile vitendo. Ni lazima tuelimike. Lazima tufahamu ya kwamba yanayotupasa ni hiki, hatutakiwi hapa, tunatakiwa tuwe hapa, tunatakiwa tuwe hapa na hapa. Tusiwe na mwendo tu ambayo haina maana. Inua mkono sema asante Yesu. Kuna kitu kinachoitwa kinyonga na chura. Huwa hizo vitu viwili huwa mimi napendea kutoa mfano. Nani angependa kuwa chura? Hebu inua mkono. Wangapi wanataka kuwa kinyonga? Hii kanisa mbona kama hawapigi kura? Au hawataki? Angalia. Watu hawapendi kinyonga kwa sababu ya kubadilisha rangi. Lakini kwa masuala ya mwendo nampenda sana. Maana akiona si anataka nitashika pale. Anafikiri sasa nimeshashika hapo. Anaenda kistaarabu, hajikwai. Lakini mheshimiwa chura akiruka hapa, kama ni kwenye chai, boom. Kama ni mahali wapi, boom. Anaingia. Lazima tuelimike kwamba huu mwendo haitajiki hapa. Lazima ujue ubadilike, ujue kwamba huu style sio wa kanisani. Huu style sio ya Wakristo. Hii kauli sio ya Kikristo hii. Hii haitokani na imani yangu. Ngoja ni ipi ndio inaendana? Endana hata kama haina bei kwa wengine, lakini kwako na Mungu wako ina faida kubwa. Ndio mkono sema asante Yesu. Sasa elimika. Waulize waliofuta sigara walifaidi nini. Hata mimi nafurahi huwa naona mabango anasema usifute sigara ni hatari kwa afya yako. Nafurahi sana. Yule mtu ningekuwa namba zake ningempigia. Amesaidia watu. Kama ni serikali, kama ni mwenye kampuni. Lakini unakuta watu ndio hivyo. Anavuta packet nzima kwa siku. Na imeandikwa. Wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Mungu awafungue masikio msikie. Mungu afungue macho muone. Yes. Inua mkono sema asante Yesu. Sema ashangai. Sema ashangai. Yes. Sasa mtumishi wa Mungu, nataka nimalize nikisema hivi. Msifuatishe namna ya dunia hii. Msifuatishe namna ya dunia hii. Msienende kama wao wanapoenda. Msiongee kama wao wanapoongea. Msiketi kama wao wanapoketi. Msilale kama wao wanapolala. Fanyeni yote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Msikubali kufanya tabia ambazo ni ya kigeni. Msifanye vitu ambavyo haviko kwenye hii himaya ya Mungu ambao ametuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Msikubali kuenenda kama dunia inavyoenenda. Msisikie sauti zake. Hata akiwashauri, msikubali ushauri wa dunia. Dunia haiwezi kushauri kanisa la Mungu. Dunia haiwezi kuhutubia kanisa la Mungu. Bali Roho Mtakatifu ikae nanyi iweze kusema na nyinyi, kwa sababu ya siri zilizo mbinguni na njia ya kwenda mbinguni. Dunia haina kauli kwetu. Inua mkono sema asante Yesu. Nisomee kitabu cha Warumi 12:2 kwa haraka. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, kanisa la Bwana. Oh, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, na si kesho, ni leo. Kubali mtu mmoja ugeuke saa hii katika nafsi yako, katika roho yako, kwa tabia yeyote inayojulikana kwa watu na unayefahamu mwenyewe. Maana kuna dhambi zinajulikana kwa watu na kuna dhambi ambayo unayafahamu mwenyewe na Mungu wako. Lakini kutokana na hayo, geuzwa nia yako mara moja, ukamuelekee Mungu, ukageuke mara moja, usiende tena kama dunia inavyokupeleka. Ingawa dunia inaweza kukuteka na kukupeleka, lakini amekuja mwenye uwezo wa kukufungua na ukawa huru, na ni Yesu, na uko naye sasa, mtu uliyeokoka. Ndio mkono sema asante Yesu. Unajua shida ni nini? Msifuatishe namna ya dunia hii.
Mkiwa sokoni msitembee kama watu wa dunia hii. Simaanishi kwamba msiinue miguu, maana kila mtu anainua miguu. Hapana, lakini zile staili zao, unajua kuna ukimuona tu mtu alivyo, tabia ya mtu inawakilisha yuko upande hivi. Ndio maana ukiongea hivi hivi, huyu hajaokoka. Ameokoka. Huwa sio mtumishi. Au watu wanachanganyikiwa, maana wanaona mwendo ni wa dunia, lakini mtu ni wa kanisani. Tabia ni ya kidunia, bindi ni wa kanisani, kauli ni ya kidunia, mtu ni wa kanisani, uvaaji ni ya kidunia, yeye ni wa kanisani. Na watu wanakukosoa na ni wale wa dunia. Hivi yeye huwa sio muumini? Hajaokoka? Nao Wakristo siku hizi nao. Ndio maana mimi sitaki kuokoka. Kuna watu wamekataa kuokoka kwa sababu ya tabia yako. Kuna watu wamesema kanisa hili siwezi kukanyaga. Kama kanisa ni hili ambayo huyu yupo, sikanyagi. Geuka, usiende tena kwa namna yao, ili ya kwamba kama watatamani, watamani namna ya kimungu uliye nayo. Inua mkono, sema asante Yesu. Na tabia yetu inatamanika. Shida ni kwamba shetani ni mwongo na watu wamekubali uongo wake. Hakuna tabia inayokubalika duniani kama ya kimungu. Na ndio maana sasa hivi watu wanapitia kudanganya nalo, kwa sababu ni jina lenye kibali na ni amani. Mtu akisikia jina la Yesu wanaweka silaha chini, wanajua ni amani ya Bwana. Ndio majambazi wakazama ndani, mkashusha silaha, kumbe ni maadui. Hakikisheni. Inua mkono, sema asante Yesu. Sasa anasema njooni kwangu muokolewe. Yaani kutokana na hizo zote, hizo namna mnayotumia ya kidunia, njooni kwake. Kuokolewa ni kuondolewa katika hiyo ambayo ulikuwa unaifanya inakuletea kuangamia. Isaya 45:2, mtu mmoja anisomee.
Isaya 45 mstari wa 2 inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzwa. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma.
Asante sana. Kwa Kimasai nasema njooni muokolewe, kwangu muokolewe. Unajua kuna namna ya kutafsiri watu waelewe, unakuta watu wameandika hivi. Tukimbie kwa Yesu, tutoroke hizo njia. Hebu nisomee kitabu kingine ambacho kiko hapo. Nisomee Yeremia 7:3. Na huku mwingine akifungua Yeremia 25:5. Mwenye alipata 7:3 asome.
Tasoma
7:3. Sawa. Hoi. Leo mkono sema asante Yesu. Yaani anazungumzia mahali salama, ya kwamba mtakapotengeneza njia zenu, mtakapofanya vyote ambavyo vinamtukuza yeye, atawaketisha ninyi mahali hapo penye amani, mahali hapo penye ulinzi, mahali ambapo nafsi zenu zitastarehe. Inua mkono sema asante Yesu. Some 25:5.
7:5 inasema, akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, wacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele.
Hebu rudia tena.
Akasema, rudini sasa.
Rudini sasa. Yaani rudi kwa maana yake mtu akiamua, kwa mfano mtu akiwa kanisani akaamua kutenda maovu, akaamua kuiba, hiyo ni safari ndefu, ameenda mbali mno na ule ufalme wa Mungu. Ameenda mbali mno na ule sehemu ambao Mungu amepanga uwe. Kwa anakuambia uko mbali, uko ulikokuwa unaiba, rudi kwa hiyo tabia, acha hiyo tabia, rudi kwangu, maana nafsi huwa inasafiri. Ngoja nikwambie, kabla mtu hajamuua mwenzake ameshaua. Ingekuwa mipango ya wanadamu ingeruhusiwa itimie, hata kwenye hili kanisa mngeangamizana, watu wangeangamia wengi kwa kufikiri tu kwamba huyu mzee. Lakini Ikawa bana utaonekana. Mwambie rudi, acha hiyo tabia. Achana na hiyo tabia. Rudi sasa. Mwambie jirani yako basi turudi sasa. Hata wenye makundi makundi kanisani ambao wao wanafahamiana, maana huwa mtu si rahisi aende mwenyewe. Tabia moja ukionekana kwa huyu lazima amemwambikisa simu. Si yuko naye wako watatu. Hata huyu akiondoka huyu atadumisha hiyo tabia. Mwambie huyu mnayefahamiana naye turudi jameni. Mwambie turudi jameni. We, mwambie turudi kwa Yesu. Inua mkono sema asante Yesu. Rudi, rudi leo, rudi leo. Biblia inasema rudi leo. Yeremia 3:14. Hebu nisomee. Inasema rudi.
3:14 inasema, rudi enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni.
Haya. Hebu nisomee Zekaria 3, Zekaria 1:3 mpaka 4. Nataka tu nisome hivyo, sitafafanua. Mungu atakubariki. Mungu akubariki sana.
3
3, Zekaria 1:3.
Mstari wa 3 nasema, basi waambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu, lakini hawakusikia wala kunisikia, asema Bwana.
Malaki 3:7. Basi. Kurudi kwa namna gani? Ni kumpa Yesu maisha. Ni kurudi kumtumikia Mungu wako. Ni kuachana na mambo mengine ambayo yako duniani. Mambo ni mengi ya kufanya duniani, na kila kitu ni kazi, na kila kazi ina malipo. Ukifanya hiki unalipwa sawa sawa na hicho. Ukifanya kile unalipwa sawa sawa na hicho. Kwa hiyo leo usitamani upande mbegu hiki alafu utake kuvuna mahindi. Upande maharagwe udai mahindi. Ulichokipanda itakuwa ndicho kitaota. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba mimi leo wala si kesho narudi kwa Bwana na nitatumika kwa Bwana. Kama wewe unaombaka, endelea kuomba na usifikiri mbona sionekani kwenye kanisa. Hutaki uonekane kanisani, nataka kuonekana mbele za Mungu. Kwa hiyo usije siku moja ukasema mbona sihesabu, mbona sina nafasi, mbona sishiki mic, mbona sifanyi hivi. Unaweza kushika mic, unaweza kuimba, unaweza kufanya vyote ambao wengine wanafanya, unaowaona ndo wako mbele, lakini ndo wako nyuma kwa Mungu. Angalia sana miguu yako yasije yakasita sita kwa sababu ya kufuata Yesu. Simama tena, simama sana, wala usifuatishe namna ya dunia hii. Tembeeni mkimfuata Mungu wenu, na msikubali kabisa kushawishika kwa roho yeyote na kwa nafsi yeyote. Lakini pia muwe tayari kuachia yale yote ambayo na kuwakimbia na kuacha kabisa na kutoroka kuacha yale ambayo yote yanawafanya ninyi msimuone Mungu, yanawafanya ninyi mfarakane na Mungu. Na Mungu wa uwezo na Mungu wa rehema na Mungu wa mbinguni atawasaidieni. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Ukisema haleluya Yesu, haleluya, haleluya Yesu. Oh, haleluya Yesu, haleluya, haleluya Yesu, Hallelujah. Oh, hallelujah Baba.
Hallelujah. Hallelujah, Yesu. Hallelujah.
Oh, hallelujah Yesu.
Hallelujah.
Oh,
Hallelujah, Yesu. Hallelujah.
hallelujah Yesu.
Hallelujah.
Oh,
Hallelujah, Yesu. Hallelujah.
yes. Kanisa la Bwana ni asante. Na Mungu akubariki mahali ulipo. Ikiwa ni mimi nitaenda kuelekea Arusha, na mbarikiwe sana kwa sana. Nimewachieni amani ya Mungu. Nikiwaachia neno la Bwana linasema hivi: msikubali tena kutumia siku zenu vibaya, mkizani ya kwamba mtatumika kwa wakati ujao. Hakikisheni siku mliyekuta ndio siku ya kutumia kwa furaha kwa ajili ya Mungu. Pakikucha kesho, angalieni kesho ndio inamfaa Mungu atumikiwe. Ikija mwaka ujao, mwezi ujao, hakikisheni huo mwaka ndio inamfaa Mungu atumikiwe. Huo mwezi ndio huu wa kumtumikia Mungu. Usitoe siku zako tena ya kwamba nifanye kile, nifanye hichi. Hapana, mtuombee na sisi kule, tuombee, tushinde na neno la Mungu yashinde kama ilivyoshinda kwenu na ishinde na kwetu. Funga macho yako nimshukuru Mungu. Baba Mungu uliyeketi mahali palipoinuka, asante ni kwa sababu ya neno lako. Mungu, asante kwa sababu ya kanisa lako katika jina la Yesu. Angalia Mungu, tunanena tu, lakini wewe ndiye Mungu unayeweza kutenda. Kutoka mbali umefanya mambo mengi, wala hakuna aliyefanya uliyoyafanya wewe. Na ninajua ukifuatilia maneno yako sawa sawa na ulivyosema, tutafaidi sana. Kuna uzima ndani yako, kuna amani, kuna baraka nyingi. Na kanisa hili linakutegemea. Wazee hawa, wamama hawa wanakutegemea Mungu wa mbinguni. Angalia kanisa lako limekusanyika. Angalia watu wako wameinamisha vichwa waliposikia ya kwamba ni wewe Bwana. Wakakushukuru kwa uzima uliyewapa. Wasaidie na kuwakumbusha kila baada ya dakika moja, kila baada ya sekunde, kila baada ya lisaa na siku, kila itwapo leo wakutumikie. Na hatua zao ziwe hatua ya utukufu kwako, ya kwamba uinuliwe juu kwa yote atakayoyatenda na kuyanena. Vinywa vyao vikawe baraka na amani kwa kila mtu atakayesikia wakinena, awe ni mdogo kwao au ni mkubwa, katika jina la Yesu Kristo. Watakapozungumza, hata wasipoongea, mwendo wao itangaze ukuu wako, tabia yao itangaze ukuu, kuvaa kwao, hata kama hawajavaa vizuri, hata kama hawajafanya hiki, lakini utukufu shindilia kwao. Neema yako iwafunike vile walivyo, watumie hivyo hivyo. Akionekana mkubwa na mdogo, utukufu wa jina lako ikaonekane mbele yao. Kuingia kwao na kutoka iwe ni utukufu kwako, ili uweze kuwa ndani yao na wao ndani yako, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa hili nikaende kuwa kanisa linaloonekana katika mbingu, sio tu duniani. Wanafahamika huku, lakini mbinguni wahesabiwe. Hapa iwe makao ya malaika, mtu mmoja akapokea utukufu wa Mungu. Watakaposema, watakaponyamaza, wakiingia kwa magari, wakitembea na miguu, mahali popote watakapokanyaga, mtu yeyote aliyo katika hema hili akanyage na kufanya mabadiliko. Hata kama asijue kuhubiri, hata kama asijue kuimba, lakini kuonekana kwake iwe ni upanga wa neno la Bwana, ionekane ikitengeneza njia na mioyo za watu zikurejee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali popote watakaposimama waheshimiwe kwa ajili ya jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu nimeomba na kushukuru. Kanisa la Bwana, amen.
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 Amen.